Mambo vipi? Kwa majina naitwa Morris Makarios, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Habari za wakati huu, nikukaribishe katika makala nyingine. Makala ya leo tutaenda kumwangazia Kanali Mamadou Mustafa Ndala, kiongozi wa kijeshi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, aliyeongoza mapambano ya kuwang'oa waasi wa M23 na makundi mengine yaliyokuwa tishio kubwa nchini humo. Mamadou Ndala aliuawa Januari 2 mwaka 2014 baada ya kushambuliwa na waasi wa kikundi cha ADF NALU nchini Uganda, kilomita 10 kutoka mji wa Beni, Kivu Kaskazini, baada ya msafara wake kuvamiwa ghafla na waasi waliofyatua risasi na mabomu kusababisha kifo chake na walinzi wawili. Kifo hicho kilisababisha maafisa wengine wa jeshi la DRC kupoteza maisha. Ni kawaida kwa Wakongomani kuadhimisha kifo cha mwanajeshi huyo shupavu aliyekuwa kipenzi cha wengi kila ifikapo Januari 2 ya kila mwaka. Wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamemwelezea Mustafa Ndala kama mtu ambaye alikuwa na moyo wa kijasiri kama Lumumba, mzalendo wa kweli na mwenye uchungu na nchi yake. Kanali Ndala aliyezaliwa Desemba 8 mwaka 1978 katika mji wa Ibambi, jimbo la Wamba, alizika Januari 6, 2014 katika kijiji cha Kinshasa, na miaka kadhaa baada ya kifo chake alipandishwa cheo na kutangazwa kuwa brigadia jenerali kama heshima kwa kazi kubwa aliyoifanya na kupambana na waasi nchini humo. Una mtazamo gani katika makala hii? Hebu niandikie sehemu ya comment. Shujaa huyu aliyepigana na kupambana na waasi, wewe maoni yako ni yapi? Hadi wakati mwingine, asante.